Kila mwana wa Mungu ana mbegu ya ukuu ndani yake.
Every son of God had a seed of greatness inside them.
Kila mwana wa Mungu.
Every son of God.
Mungu hatengenezi mbilikimo.
God does not make elves.
Mungu anatengeneza majitu.
God makes giants.
So kila mwana wa Mungu una mbegu ya ukuu ndani yako.
Every child of God has a seed of greatness within them.
Unaweza kuwa mkuu katika biashara.
You can be great in business
Unaweza kuwa mkuu katika huduma.
or in ministry
Unaweza ukawa mkuu katika kilimo.
or even in agriculture.
Mungu kitu chochote anaanza na mbegu.
God begins with a seed.
Haanzi na kitu kikubwa.
He does not begin with a big thing.
Na ni jukumu lako upalilie mbegu ambayo Mungu ameiweka ndani yako.
It is your duty to make sure you care for the seed, to grow it.
Uiguze ikue. Ndio sababu unaona hata Kristo haanzi kama nabii, haanzi kama mwalimu.
That is why even Christ did not begin as a prophet, did not begin as a teacher.
Biblia inasema na mtoto Yesu,
The Bible says, child Jesus, he was a savior.
yaani ni mwokozi, lakini ili aanze mbegu ya wokozi iko ndani yake.
But to begin, he had his seed of a savior in him.
So neno la Mungu linasema katika Luka sura ya 2 na mstari wa 40.
The word of God says in Luke chapter 2 and verse 40.
Luka sura ya 2 na mstari wa 40, yule mtoto akakua.
Luke chapter 2 and verse 40. Child grew.
Can you imagine?
Unaweza kufikiria.
Huyu ni Kristo amezaliwa na ni mkuu, ni mtu mkubwa, lakini mbegu ya ukuu imewekwa ndani yake, ana cha kufanya kuifanya itoke.
Christ was born and he was already great. He was a great man. The seed of greatness was inside him. There was something he was to do to bring it out.
So yule mtoto Biblia inasema akakua, na Biblia inakuonyesha maeneo anayokuwa ndani, na mwisho wa siku tuna mkombozi.
So the child grew. That's what the Bible says. The Bible shows you where he went.
Ndani yako kuna mbegu ya ukuu.
Within you there's a seed of greatness.
Chochote unachokifanya Mungu anataka uwe mkuu.
Whatever you're doing, God wants you to be great.
Hakuna mchungaji mdogo, hakuna mwanabiashara mdogo.
There is no young pastor. There is no small business person.
Mungu kila kitu kwake ni kikuu.
Everything is great to God.
Najuaje?
How do you know?
Ukiangalia Mungu akimuita Abraham, anataka kukuonyesha wewe.
As God called Abraham, he wants to show you.
Biblia inamsema alimuita usiku, akamwambia Abraham, nataka uhesabu nyota ambazo ndio sisi.
The Bible says he called him at night and told him, Abraham, I want you to count the stars, which is us.
Sidhani kama hata wewe wakisema uhesabu nyota, utapoteza muda kuhesabu vinyota vidogo vidogo.
I don't mean even if they say you should count the stars, you will not waste your time to count the stars.
Utakuwa unahesabu zile kubwa.
You will count the big stars.
So Abraham alikuwa anaziona zile kubwa, kaanza kuhesabu.
So Abraham would see the big stars and began to count.
Mungu akamwambia hao ndio watakuwa watoto wako.
And God said, those will be your descendants.
So mbegu ya ukuu imo ndani yako.
So the seed of greatness is within you.
Lakini mojawapo ya jukumu ulilonalo, mojawapo ya kazi ulionayo, lazima ujifunze kuwa macho kiroho.
One of the duties you have, one of the tasks that you have, you must learn to be alert, awake spiritually.
Ukilala kiroho, hii mbegu itakufa, hii mbegu itakata.
If you sleep spiritually, the seed will die. The seed will die.
Mojawapo ya jukumu ambalo tunalo, mtu wa Mungu nisikilize, jifunze kuwa macho kiroho.
One of the duties we have